Jitambulishe basi wakutambue vizuri.
Okay, mimi naitwa Simon Ngwena, ni mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ya, kutokea Tanzania. Yeah.
Sasa kutokea Tanzania lakini upo Kenya. Nini kilikuleta Kenya ndugu yangu?
Okay, kilichonileta Kenya ni kwa ajili ya huduma zaidi. Yeah, kwa naendelea tu kutumika mambo ya uimbaji. Ya, hivyo kila kitu kinakwenda sawa tu.
Kwa sababu umetaja uimbaji pale, kuna hichi kibao kipya kabisa chenye naweza kiita kipya umekifanya na Rose Muhando. Kazi kwako, tupatie kapela.
Uambie bado niko hai. Uambie bado niko hai. Uambie bado niko hai. Sijakata tamaa, bado mimi naendelea.
Kuna ilikuwaje kwaje kwanza ukafanya collabo na Rose Muhando?
Okay. Nafikiri tu ni wakati wa Mungu ambao ulikuwa umefika, kwa sababu niliona nifanye na Rose Muhando kutokana na mazingira ambavyo aliweza kunikutanisha, Mungu alivyoweza kunikutanisha na Rose Muhando. Tulikuwa kwenye huduma. Kwa hiyo wakati nafanya huduma pale, Rose alivyoniona, baadaye tulivyomaliza tukakaa sehemu tu tukazungumza na yeye, akaniambia mdogo wangu naimba vizuri, unafanya vizuri sana. Lakini akaniambia nimependa sana unyenyekevu wako na unavyomtumikia Mungu. Kwa hiyo endelea kufanya kazi ya Mungu, usichoke, songa mbele. Kikubwa zaidi tu endelea kunyenyekea na kuvumilia na maombi zaidi. Wakati wa Mungu ukifika, dunia yote itajua. Nikamwambia nashukuru sana.
Ulimuomba collabo Rose ama Rose ndo alikuomba collabo?
Sasa unajua alivyoanza tu kunielezea kwamba mimi mwenyewe jinsi nilivyo, pale pale nikatumia fursa. Nikamwambia sasa na mimi fursa hii kwa kweli imepatikana, basi sisters tufanye basi ka kitu na kitu changu nataka nifanye hivi na hivi. Basi akawa amenielewa, na ile time ilivyofika basi tukafanya huu wimbo wa bado niko hai.
Ilichukua muda gani tangia mnauanza mpaka unakamilika huu wimbo?
Okay, kwa sababu tulizungumza kama nafikiri ni mwezi mmoja tu ulipita, kwa sababu katika yale mazungumzo sasa unajua Rose alikuwa ni mtu ambaye unakuta yuko busy, kwa sababu tulikutana kwenye huduma, kwa hiyo kama ametoka hapo na akarudi tena sehemu nyingine kwenye huduma. Lakini wakati naendelea kujiandaa, ile time ilivyofika nimejiandaa tu niko vizuri, kampigia simu kaniambia yuko sehemu fulani, basi tukakutana, tukafanya. Kwa hiyo nafikiri hiyo kuchukua muda ni mwezi mmoja tu ambao ulichukua, kwa sababu kutokana na mimi mwenyewe vile ambavyo nilikuwa najipanga ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
Najua tunaendelea, kuna mambo mawili matatu tutaenda kutueleza, lakini kwenye huu waambie bado nipo hai. Hapa kuna historia ficha ambayo iko hapa. Kuna watu walikuwa na kuwazia mabaya ama namna gani?
Okay, unajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao tumezungukwa na marafiki, lakini pia tumezungukwa na maadui, na siku zote nia ya adui huwa ni mbaya, unajua, lakini pia na maana kama nia ya marafiki huwa ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri wimbo huu moja kwa moja ulikuwa umewalenga tu wale maadui ambao unakuta sometime wametuzunguka, pengine huwa wanatutakia tu mabaya anytime, unajua, lakini mwisho wa siku Mungu anakuwa anatupigania. Kwa hiyo ni barua tu ambayo niliandika, nikamtuma rafiki yangu tu, nikamwambia bana, wewe kawaambie maadui mimi niko hai naendelea
Ukiangalia nyimbo zako ziko na jumbe fulani ambazo zinaweza kuwa ziko na maana fulani labda kwenye maisha yako. Kuna ule wimbo wa mwanzo mwanzo wenye nilikutambua nao, umenivusha. Alafu kuna huu bado waambie bado nipo hai. Kwani maisha yako yakoje ndugu yangu?
Okay. Maisha yangu nashukuru Mungu kwa sasa niko sawa, lakini unajua kila mtu sometimes anakuwa na historia. Umeona, mimi sijazaliwa kwenye familia ya kitajiri, nimezaliwa tu kwenye familia ya kimaskini tu ile ya kawaida. Lakini sasa pale mtu anapokuwa unaanza kuhustle wewe kama wewe binafsi, unaanza kupambana. Kwa katika ile hali ya kupambana tu, kuna challenge tu za kidunia unakuta unazipitia maisha magumu, unajua ile unapita tu maisha ya kuungaunga hivyo. Kwa hiyo unajipata tu hata mimi nijipata tu nimepitia hata kwenye msongo wa mawazo, unajua ile stress sometimes mpaka unafika unawaza haya maisha itakuwaje, unajua mpaka sometimes unajua ukiwa unatembea peke yako unakuwa unaongea wewe mwenyewe, unajua maana yani akili hivyo, yani maana yake akili imeshafika sehemu ambayo yani wewe mwenyewe sasa unaona lolote tu litakalo tokea ni hivyo.
Sasa pole nimekata kidogo, lakini hebu tuambie kwanza, tunavyoendelea, hebu ambia mtu, songa hivi, tusonge hivi kidogo, tusonge hivi. Waambie wale watazamaji pale nyimbo zako wanazipata wapi?
Okay, mimi nyimbo zangu zinapatikana kwenye mitandao Kama YouTube mtu akiingia akiandika Saimon Ngwena atazipata nyimbo zangu pale, zipo nyingi sana. Kuna Umenivusha, kuna Bado Niko Hai ambao nimeimba na Rose Muhando, lakini pia kuna Umenitoa Mbali, Usiogope, nyimbo nyingi sana.
Umenitoa mbali sana we.
Yes.
Hebu tuimbie kidogo.
Umenitoa mbali sana. Umenitoa mbali sana Mungu. Umenitoa mbali sana. Umenitoa mbali sana Mungu, nakushukuru.
Kwa hivyo channel tafadhali, kila mmoja ambaye wewe ambaye unaangalia hii, kama umesubscribe kwenye channel yangu, nenda kwenye channel ya Saimon Ngwena, subscribe. Na ukisha subscribe pale, comment ile video kwanza pale, ambie direct from Presenter Kai to Saimon Ngwena, na itakuwa ya baraka zaidi. Umechukua citizenship ya Kenya?
Hapana, bado sijachukua kwa sababu unajua Kenya mimi huwa nakuja tu mara moja, kitu ambacho kinakuwa kimenileta na kifanya, nikimaliza narudi zangu home.
Hutaki kukaa Kenya?
Kila jambo na wakati wake. Kama Mungu aliruhusu hivyo, basi wakati ukifika hakuna shida.
Kuna dada ameangalia pale alafu anauliza una mtu? Yaani umeonekaniwa ama anaweza tuma applications?
Okay, sasa hiyo ni issue ambayo iko private zaidi. Kwa hiyo kama anahitaji kujua zaidi, basi anaweza kuniona private afu na majibu atayapata ki private.
So unaweza mpa namba ya simu.
Namba ya simu private.
Ni mwanamuziki gani ambaye ukiangalia hivi unasema kwa kweli siku nitakaa kutana naye, kitu cha kwanza nitaomba ni collabo?
Waimbaji ni wengi sana. Unajua mimi nafuatilia waimbaji wengi sana.
Nitaje mmoja tu.
Nikianza kueleza mimi natamani tu hata nifanye wote. Yeah, kwa hiyo nafikiri hatua kwa hatua tu, wakati wa Mungu unapokuwa umefika nikutana na mwimbaji yule ambaye mimi nakuwa tu pia namfuatilia, nitafanya naye. Yeah, kwa waimbaji ni wengi tu.
Kwa hivyo huwezi sema kwamba mtu fulani hata utamani hata mimi.
Hata wewe pia naweza nikafanya na wewe. Unajua? Yeah. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda na muda wake tu, kifika tutafanya tu hata na wewe pia.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mashabiki zako
Mimi ni washukuru sana kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakinipa support kubwa sana, na hata ninapokuwa naachia kazi zangu bado wameendelea kuonyesha upendo wao huko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok, kote huko napatikana kwa jina la Saimon Ngwena. Lakini ni watu ambao kiukweli, lakini wanapoona pia na kaukimya fulani wananikumbusha vipi unaendeleaje ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani wako pamoja na mimi na wanaendelea kunifuatilia.
kwenye Facebook?
Mimi nawashukuru sana. Kwenye Facebook naitwa Saimon Ngwena, Instagram Saimon Ngwena, TikTok Saimon Ngwena. Yeah.
Sawa, asante sana. Tafadhali msiniangushe. Make sure kwamba umesubscribe kwenye channel ya Saimon Ngwena na itakuwa ni ya baraka zaidi na zaidi na zaidi. Hapo Kenya, hapo Kenya, hapo Kenya.